Imeshukishwa housing levy, alipigana tupate housing levy. Kuna wale ambao kama our former president Uhuru Muigai Kenyatta, the son of Daniel Arap Moi, they are not doing right for Kenya. Wachani Ruto afanye kazi. Hata nimeona kwa mtandao Ruto alifika hapa akamwambia Gideon Moi, enough is enough. Huwezi kuchapa my headlines kila siku and we hear is the president going all over the world looking for investors, na kila wiki, kila siku unaweka headline mbaya. So amemwambia enough is enough. Na wajua watu wanasema, oh, he's the president, he cannot, lakini yeye pia ni binadamu. Yeye pia ni binadamu. Huwezi kunitukana kila siku na kusema urongo kila siku na alafu unasema wewe ni Mkristo na unajua kuwa Jesus and God says lying is not correct. I want to tell the media. The media has to know one thing. This is your country too. In 2007, the media and the churches did not take the right direction. We saw what happened. You are selling stories, but sell honest stories. Every day you cannot have a horror story on your papers. And William Samoei Ruto will go down in history as the best performing president. Uhuru Kenyatta is jealous because he did not do half of what William Samoei Ruto has done. And Gideon Moi, my dear, enough is enough. Pay the workers at Standard Newspaper, because I always hear how they are struggling. Sort out your issues and please let William Samoei Ruto do the work that Kenyans have given him to do. He is the president of this country and we are saying two term. Hata muimbe one term how many times, atakuwa two term. Hatutaki ubaguzi ya ukabila, hatutaki kuangusha Kenya yetu chini. Kama sisi hatutasifa kuwa na sifa za zile vitu Kenya inafanya, nani atakuwa na hiyo sifa? We have to praise. Hata kama mtoto wako ni mbaya, si ni wako? Eh? Hata kama ni mbaya, si ni wako? But we are very blessed to have William Samoei Ruto as the president. Na baba alijua hivyo. Na vile sisi tunasema kama watu wa ODM, tuko na broad base, tuko tuta na tuna support William Samoei Ruto kwa sababu ako na agenda.